Naam, tukiachana na hayo tuzamie hili ambapo huku msimu wa mvua ukiendelea kushuhudiwa, serikali imesisitiza kuwa mitihani ya kitaifa itaendelea licha ya changamoto za usafiri. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Huduma za Walimu TSC Nancy Macharia amesema kwamba serikali imejiandaa vyema kuona kwamba mitihani ya kitaifa ya KCSE haitotatizwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali humu nchini. Akizungumza katika eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, alipoongoza zoezi la kufungua mitihani kwenye kasha lenye makaratasi ya mtihani wa leo KCSE, Macharia amesema kwamba helikopta zitatumiwa kusambaza mitihani katika maeneo ambayo barabara hazipitiki.
We are prepared. The government is prepared. As we have said, every year, we work as a multi-agency team. So even in those areas that are not very, I mean, because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams and so on. And I don't think there are so many in the country, but where we have such hiccups, we're ready. We are ready. The government is ready. The directive that the TSC has given, and this is in compliance with what is in the regulation for KNEC, is that only secondary school teachers will be expected to invigilate KCSE exams and not primary. The primary school ones, they invigilated KPSEA and KCPE. So for these ones, we need only secondary school teachers to be the invigilators, to be the center managers, to be the supervisors, and finally the examiners. I said there are 101, 376 teachers.
Tukisalia kwenye hilo, afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC David Njengere ameshuhudia kufunguliwa